Mataifa mengine duniani kusherehekea siku ya walinzi wa mbuga za wanyamapori. Siku hii inaangazia umuhimu wa walinzi hao na teknolojia zinazotumika kuwalinda wanyamapori. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno yuko katika sherehe hizo kaunti ya Laikipia. Elizabeth, hujambo? Hali vipi kaunti ya Laikipia, na mnaadhimishaje au wanapanga kuadhimisha siku hii kwa njia gani? Atis? Atis, kama unanipata, hali vipi? Moja kwa moja kutoka kaunti ya Laikipia, wanasema nini kuhusiana na siku hii ya kuadhimisha siku ya walinzi duniani?
Naam, hujambo sana Ruga, na kupata kwa njia iliyo safi kabisa kutoka uwanja wa Nanyuki, kaunti ya Laikipia. Na kama unavyoona nyuma yangu, tayari sherehe hii ya kusherekea walinzi wa wanyamapori tayari imeanza. Wageni wa heshima wakiwa tayari wamekaa upande huu wangu wa kulia. Ambao wanaongoza sherehe hii ni naibu kamishna wa kaunti hii ya Laikipia ambaye ni Patrick Muli. Yeye ndio mgeni wa heshima siku hii ya leo. Pia tuko naye aliye katika afisi ya usimamizi ama ni msimamizi wa mkurugenzi wa shirika la kulinda wanyamapori KWS ambaye ni Bi Hapicha. Pia ni mgeni wa heshima katika sherehe hii ya leo. Kwa hivyo ni siku ambayo tu taifa la Kenya linaungana na ulimwengu mzima kuweza tu kusherehekea walinzi wa wanyamapori, na pia cha muhimu zaidi kuweza tu kuwakumbuka wale walinzi wa wanyamapori ambao waliweza kufariki wakiendelea na kazi zao wakiwa kule msituni wakilinda wanyama. Kumbuka hilo ndilo jukumu lao thabiti, kulinda wanyama na kulinda ardhi ya wanyamapori kwa jumla. Kusema kweli kwa sasa ni nyimbo tu zinaendelea kuwatumbuiza wageni wa heshima, na hapo baadaye tutakuwa tunapata hotuba kutoka kwa wageni hao wa heshima ambao pia wameweza kutoka tu katika mabango yale yaliyo katika upande wangu wa mwisho kabisa, kuona tu baadhi ya teknolojia ambayo na uvumbuzi ambazo baadhi ya mbuga za wanyama zimeweza kuwekeza ili kuweza tu kulinda maisha ya wanyamapori. Kumbuka kwamba pia kazi ya walinzi hao wanyamapori imeweza kufanywa kuwa ngumu zaidi kufuatia mabadiliko ya tabia nchi ambayo imeweza kusababisha wanyamapori kufariki kufuatia na mvua kubwa na pia ile hali ya ukame. Vile vile kumekuwa na swala nyeti ambalo ni ile ya migogoro kati ya binadamu na walinzi wa wanyamapori kwa jumla. Hivyo basi pia kuna baadhi ya wanajamii ambao wameweza kufika hapa, hususan wale jamii za Wamasai, wale kutoka kaunti za Kajiado, kutoka kaunti za Narok wameweza kufika hapa pia ili waweze kufahamu ni vipi wanaweza kuungana na walinzi hawa wa wanyamapori ili kuweza tu kunufaisha ama kuboresha maisha ya wanyamapori walio kule msituni. Kwa hivyo kufikia sasa ni taifa la Kenya tu linaungana na ulimwengu mzima kuweza tu kuadhimisha siku hii kwa njia ya kipekee, na tunatumbuizwa, tutapata hotuba hizo takriban dakika 30 kutoka hapa. Kutoka hapa katika uwanja wa Nanyuki sina la ziada ila kukurejesha kwako studioni Ruga.
Asante sana Elizabeth Atieno, tukikupokea moja kwa moja kutoka kaunti ya Laikipia. Kwingineko mtazamaji.